Ulimi.
Yaani sasa hivi kuna shinikizo la maisha. Ukiangalia age inaenda. Alafu ukiangalia huna hujawahi kumnunulia hata babako kibanda, huna kumjengea, huna kiwanja, huna chochote ambacho wewe unaweza ukafa ukasema okay, na mimi niliacha mali fulani kwenye familia. Na ukiangalia umri wako unafika 30 kwenda kwenye 40. Sasa hapa katikati kwenye ile shinikizo la maisha, ndio mtu anaamua okay, ni liwalo na liwe, nitakachokifanya ndio hicho, cha halali cha haramu, it's okay. Kwa hiyo vijana kwenye shinikizo hili la maisha wanawezaje kukabiliana nalo, wanawezaje kulihandle na bila kukata tamaa?
Kwani tena una mganga yote mkweli unayemjua?
Hamna mganga mkweli. Wewe unaishi nyumba ya nani?
Mganga wa kienyeji.
Ya tope. Why did I trust them?
Hamna mganga yote mkweli, mimi natafuta mganga bwana.
Hiyo ndio inakujaga sasa, yaani unakuta umepitia maisha magumu alafu zinakuja zile SMS, mganga sijui nani nani anatoni ai ai ai.
Mganga. Mganga na kasi za madukani.
People they trying. Yeah, people wanajaribu. Lakini mimi Hapana, mimi kiukweli mganga nije kwako eti namrudisha mume alafu wewe mke wako akuacha kwa talaka tatu, siwezi.
Mganga anaishi Kimara Bonyokwa.
Wewe mwenyewe mke huna, kwa nini kumzuia?
Kinyozi hajinyoi bwana.
Sawa, lakini the matter is mimi siwezi kuingia kwenye situation ya kukuamini na wakati naamini kwako kwenyewe hujajenga.
Sawa.